Tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 23 ya mwaka C wa Kanisa, leo tarehe 7 Septemba 2025. Kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Katika tafakari ya Dominika hii, ndugu zangu, ambapo somo la kwanza linatoka kitabu cha Hekima ya Suleiman sura ya 9 mstari wa 13 hadi wa 19, na somo la pili kitabu waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10 na mstari wa 12 hadi wa 17. Injili inatoka Luka sura ya 14 mstari wa 25 hadi wa 30. Ninawaalika tutafakari kwa pamoja tukiongozwa na wazo la sifa za mfuasi wa kweli wa Yesu. Katika wazo hili, kitabu cha Hekima ya Suleimani kinatuletea wazo ambalo la kwamba kila aliye mfuasi wa kweli wa Mungu anapaswa kumwamini, kumtegemea na kuishi kiaminifu kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunaalikwa kumtegemea Mungu katika kila jambo, haswa katika magumu na katika uamuzi wa jambo kubwa. Maana ni mtu yupi awezaye kulijua shauri la Mungu? Ni nani atakayeelewa mapenzi yake? Kitabu cha Hekima ya Suleiman somo la kwanza linaanza na wazo hilo. Ndugu zangu, kweli Bwana Mungu wetu ndiye mkuu na hukumu zake ni za adili. Hivyo basi, kila aliye mfuasi wa kweli wa Yesu anapaswa kutambua kwamba bila nafasi ya Mungu au bila uwepo wa Mungu, yeye siyo kitu katika ulimwengu huu. Hivyo basi, siku zote tunaalikwa tuweze kumuita Mungu, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Mfuasi wa kweli wa Yesu humtegemea Mungu katika kila jambo. Lakini wazo la pili ni hiyo, mfuasi wa kweli wa Yesu hupenda kwa upendo wa Yesu. Hupenda kwa upendo wa Yesu. Wazo hili linatuongoza tukitafakari Injili kwa ujumla ya siku ya leo, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anasisitiza upendo wa dhati wa mfuasi kwa Bwana wake, akitumia maneno mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam hata na nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Yoyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Na hata mwishoni anahitimisha anasema, kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Upendo wa Yesu ni upi? Upendo wa Yesu ni huo ambao tumeendelea kufundishwa kuanzia Dominika mbili zilizopita, upendo wa kweli, upendo wa dhati, upendo ambao unapiga hesabu kubwa, ambao haujifikirii wenyewe bali unafikiria katika upana zaidi. Mtu anayejikatalia, mtu anayejitoa. Yesu ingawa alikuwa na namna ya Mungu, lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania, bali kwa hiari yake aliachilia yoyote akajitwalia hali ya mtumishi. Upendo wa kweli wa Yesu ni upendo wa kujitoa pasi kujibakiza. Ni huo huo upendo ambao tunajiachia kwa asilimia zote mbele ya Mungu, tukiishi, tukifanya, tukitafuta yale tu yaliyo mapenzi ya Mungu. Ni upendo usiohesabu mabaya. Ni upendo usiomhukumu mtu kabla ya kumsikiliza na usiomhukumu mtu hata baada ya kumsikiliza, bali kumpenda, kumwombea, kumsaidia, kumsamehe. Ndio hicho ambacho tunaalikwa katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni, somo la pili la siku ya leo, ambapo tunaona kwamba Paulo anamwandikia waraka huu Filemoni, ambaye Filemoni inaonekana aliuongokea Ukristo kwa kupitia mafundisho ya Kristo. Filemoni alikuwa ni bwana ambaye alikuwa ni tajiri na alikuwa na watumwa chini yake. Mmoja kati ya hawa watumwa ni huyo Onesimo, ambaye inaonekana kuna wakati fulani Onesimo aliiba hela za Filemoni bwana wake na kutoroka.
Huko alikokuwa ameenda, Onesimo aliweza kufungwa na kuwekwa gerezani. Hatujui vizuri kesi iliyompelekea afungwe gerezani ni ipi, lakini humo gerezani alikutana na Mtume Paulo. Paulo akamfundisha na kumhubiria juu ya Yesu Kristo na akabatizwa. Na alipoachiwa baada ya kumaliza kifungo chake, Paulo anamwandikia Filemoni ampokee Onesimo. Sio ampokee tena kama mtumwa, bali ampokee kama mtumwa ndiyo, lakini kama Mkristo mwenzake, na kwa moyo wa dhati asimtende mabaya, maana huyu sasa ni kiumbe kipya. Na hivyo basi, japokuwa atabaki kuwa mtumwa katika kazi ya utumishi kwa Filemoni, lakini Filemoni asimtende kwa matendo yanayotendwa watumwa, bali awe bwana mwema, kwa kuwa yeye ni Mkristo, na sio tu kwa sababu ni Mkristo mwenzake, bali Wakristo kwa ujumla katika nafasi zote tunapaswa kupendana hivyo. Tujiulize ndugu zangu, wangapi tuna wanaoitwa wafanyakazi wetu, pengine dada wa kazi, pengine kaka au kijana labda mkata majani, mlinzi na kadhalika. Je, tunawatendea vipi? Tunawatenda kwa upendo? Tunawalipa kwa usahihi ujira husika? Au wakati mwingine tunawatenda mabaya, wakati mwingine tunawadharau na kuwapuuza kwa sababu tu ni watumishi na sisi ni wakubwa? Kama Mkristo tunaalikwa kupenda kwa upendo wa Kristo. Yeye aliye Bwana na mwalimu alitupenda sisi na akatutumikia. Sisi nasi tunapoendelea kupata huduma za upendo, huduma hizo hata kama tunawalipa hao wanaotuhudumia, lakini tupokee huduma hizo kwa upendo na tuwatende mema na tuwalipe kwa matendo mazuri. Mfuasi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo humpa Mungu nafasi ya kwanza na ya pekee. Bwana wetu Yesu Kristo anatumia maneno hayo magumu kwamba katika upendo kwa Mungu, katika upendo wa kweli, tunaalikwa katika ufuasi wa kweli kuipa hata familia katika mazingira fulani, ndugu, familia au watu wa karibu, kuwapa nafasi ya pili, na Mungu siku zote apate nafasi ya kwanza. Kama tumesema, sifa ya kwanza ya mfuasi wa kweli wa Mungu umtegemea Mungu daima na upenda kwa upendo wa Yesu. Ni lazima basi mfuasi huyo wa kweli wa Mungu, mfuasi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo aweze kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Na mojawapo ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza ni hiyo ya kumtegemea yeye daima, kupiga hata mahesabu kwamba hivi vyote nilivyo navyo, haya yote ninayoweza nikayamiliki nikayatumia, sijayapata bure, nimepata kutoka kwa Mungu. Na hivyo basi nimpe Mungu nafasi ya kwanza. Mazingira fulani ninatakiwa kupenda, lakini upendo wa upeo kabisa uweze kuimarika katika wote, kuwapenda wote kwa kupitia upendo wa kweli wa Mungu. Upendo wa kweli wa Mungu ni upi? Ni upendo unaokubali, unaopokea, upendo wenye unyenyekevu wa kutambua kweli mimi na vipaji na karama hizi nizitumie hivi na hivi kwa ajili ya faida. Utumishi ule ambao tumefundishwa katika unyenyekevu Dominika iliyopita, ndio huo upendo ambao tunatakiwa kweli kumpa Mungu nafasi ya kwanza, kwamba yote tunayoyafanya, yote tunayoyasema, yote tunayoyafundisha yawe yanalenga katika kutuunganisha katika Mungu mmoja, katika upendo. Na hivyo basi msalaba ambao Bwana wetu Yesu Kristo anasema asiyechukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu, ni kwamba kujikubali sisi tulivyo na yote ambayo tunayo, na hayo yote kuyachukua na kumfuasa na kumpelekea Bwana wetu Yesu Kristo, ili yeye ayafanye kweli kuwa vile ambavyo yanastahili kuwa. Na katika yeye basi Mungu nafasi ya kwanza, upendo kama ambavyo yeye anapenda, na yeye ambaye tukimpa nafasi ya kwanza ya kututangulia atatusaidia na kutuwezesha kuweza kuwa wafuasi wa kweli. Wakati mwingine tunaweza tukakuta kwa sababu labda ya baba au kwa sababu ya mama tukawa wepesi kutenda dhambi, usema labda bana nayafanya hivi kwa sababu labda mama yangu atafurahi au nani. Tukumbuke kwamba wa kwanza kabisa wa kumfurahisha ni Mwenyezi Mungu. Kama kitu ambacho naweza nikakifanya kweli kitamfurahisha mama lakini kitamchukiza Mwenyezi Mungu, nikumbuke basi nikiache kukifanya hicho ili Mungu ndo atukuzwe kwanza. Wakati mwingine naweza nikasema labda nafanya hivi kwa sababu ya kitu fulani. Kabisa katika yote tufikirie kitu hicho kitatuunganisha au kitatutenganisha na Mwenyezi Mungu. Mfuasi wa kweli wa Mwenyezi Mungu anamjali kila mmoja na anapenda kwa upendo wa Kristo. Ndugu zangu, tumwombe Mungu atujalie sote tunaomwamini Kristo tupewe uhuru wa kweli na urithi wa milele. Na uhuru wa kweli unakuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tujinyenyekeze chini ya mkono hodari wa Mungu ili naye aweze kutukweza kwa wakati wetu. Mungu akubariki na kukulinda kwa wakati wake yeye atakapoamua. Mungu akubariki na kukulinda kwa baraka ya Baba na ya Mwana na ya Roho Mtakatifu.
Amina.